Kimsingi leo nipende kumpongeza kocha wa Simba Fadlu kwa maamuzi aliyochukua ya kujaribu kumrudishia confidence kijana wetu, mchezaji wetu wa Kitanzania Razak Chasambi kwa kumpa nafasi nyingine tena ya kurekebisha makosa yake. Lakini hongera pia ziende kwa upande wake, kwani amepata nafasi nzuri ya kurekebisha kile ambacho amekosea na leo tunaona amerejesha furaha kwa wanasimba. Hilo ni jambo moja, lakini kwa upande mwingine ukisema uizungumzie mechi kama mechi kwa ujumla, leo Simba wameonyesha mpira mzuri sana. Mtazame Kapombe, mtazame Zimbwe, bado wanaonyesha kwa nini kwa miaka yote hii ambayo wapo kwenye game, wao ndo ma wingback pekee ambao wanaendelea kuitwa kwenye timu yetu ya taifa na wana deserve kuwa ma wingback wa taifa, hata pale ambako tunakuwa na ma wingback ambao wanacheza nje ya nchi, lakini wao bado wanaitwa. Mtazame leo Kapombe anafanya running nzuri, anaonyesha usahihi wa pasi, mikimbio mizuri, yani mwili wake jinsi ambavyo unanyumbulika, huwezi kudhani kwamba ni mchezaji ambaye ana age ambayo imeenda hivyo. Lakini mtazame Zimbwe. Zimbwe miaka yote amekuwa anaonyesha kile ambacho anakionyesha kila siku, na leo pia amekionyesha kwa uwezo wa ubora wa hali ya juu sana. Kwa upande mwingine navutiwa na partnership ya Kagoma pamoja na Ngoma. Hawa watu wanaelewana sana, wakiwa pamoja wanacheza mpira mzuri na wanafanya game inakuwa nzuri sana kwa upande fulani. Lakini kwa ukiutazama huu mpira technically, leo Simba wameshinda kwa nguvu kubwa ya Fadlu Davids, kwa sababu magoli yote ambayo Simba wanayafunga yanaonekana kabisa haya ni vitu ambavyo wanavipractice tangu hapo katika uwanja wa mazoezi, kwamba Kapombe atakimbia na mpira, akifika pale atapiga vipas, katikati kutakuwa na mchezaji fulani na mchezaji fulani. Wewe angalia mara zote ambazo Kapombe alikuwa na mpira, mtazame Mpanzu alikuwa anatafuta position ya kupigiwa vipas, au ikipigwa cross yeye anakuwa mahala sahihi zaidi kwa kupachika goli, lakini kama si yeye anakuwepo Razak Chasambi. Lakini kwa namna moja au nyingine ni nadhani hii mechi ni kipimo sahihi kwa Tanzania Prisons. Ni wanatakiwa wajiangalie katika uwezo wao wa kuzuia, kwa sababu walikuwa hawashambulii muda wote, walikuwa kwao kwa idadi kubwa ya wachezaji, lakini katika idadi yao hiyo hiyo kubwa ya wachezaji walikuwa wanaruhusu mabao kwa yani mabao rahisi kabisa, ambako ni unakuta mtu anafunga yupo free. Angalia goli la Jean Charles Ahoua, angalia goli pia ambalo anakuja kufunga bwana mdogo Razak Chasambi, alikuwa free na kuna lile lingine ambalo alikuja akakosa Ateba, alikuwa free, lakini katika huu anakuwa free wakati ambao Tanzania Prisons wote wapo golini kwao. Kwa hiyo hii ni nafasi kwao kwenda kufanyia kazi hivyo ambavyo vimetokea, lakini game ilikuwa nzuri, Simba wamecheza vizuri na wameicheza ile mechi kikubwa na wameonyesha ukubwa wao na wameonyesha kama wanahitaji kuendelea kubakia pale kileleni, na matokeo yakiendelea kuwa hivi, nadhani mtazamo wangu utabaki kuwa pale pale kwamba mechi ya tarehe 8 ndio mechi ambayo inaweza ikaenda ikaamua bingwa wa msimu huu. Dabi inaweza ikatuamulia nani achukue kombe msimu huu, tofauti na hizi mechi nyingine, kwa sababu tunaendelea kuona huyu akipoteza na huyu anapoteza, mapacha hao wawili, huyu akishinda na huyu atashinda. Kwa hiyo hivyo mechi ilikuwa nzuri na kila kitu kilifanyika usahihi kwa upande wa Simba, lakini pia Tanzania Prisons tafakari.